Hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bwana, imekuwa ni weekend ambayo ina mambo mengi sana hapo kati, kama ambavyo utakuwa na kumbukumbu nzuri Tanga kuna kitu kili happen, lakini inaanza kwa salamu nzuri kabisa ndani ya Manara TV, trending za kibabe on air. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto dogo wananiita baba.
Yeah. Hot Tag TZ mwenyewe kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa time kama hii ndani ya Manara TV, una stream live kabisa kupitia YouTube channel yetu, kipindi namba 1 Tanzania, Trending za Kibabe.
Oza, oza, oza. Woza.
Title hii hatujaipa sisi, umeona ni Watanzania ndio wameamua kusema kwamba Trending za Kibabe ndio kipindi namba 1 Tanzania.
Yes, bwana, naenda break fupi, baada ya kurudi matukio ni mengi sana huku Simba huku Yanga, lakini ni burudani ndani yake, au sio?
Yep.
Get in touch.
Msiondoke. Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi.
Yes.
Sasa hivi unatazama Manara TV, kipindi namba 1 Tanzania, Trending za Kibabe.
TV.
Tuna segmenti tatu. Mimi na Jan Jizi tutakuletea segmenti mbili tu, na kule duniani atakuletea Mnyamwezi, Wedney Wanda, mzee wa mapassport.
Woza. With wonder.
Unajua mbele huwezi kwenda bila passport.
If you get a passport, you better go together.
Yeah. Katika upande wa Tanzania.
Yes, by the way, Tanzania tuna story kubwa mbili kutoka Bongo hapa. Na story namba 2 ni inamhusisha El Bugatti.
Yo.
Bwana, Manara TV tuna World Tour ambapo bosi wetu usiku wa kuamkia leo ameianza safari. Japo kuna listi nyingine kutoka za ndani kabisa. Nikiwemo mimi
Yeah. Utaenda au sio?
nitakuwepo kule nchini Marekani wiki ijayo, lakini hiyo sio story. Story ni kuhusiana na mchongo mzima wa World Tour ambayo Manara TV tumeamua kuifanya. Kwa kifupi labda tuwaeleze Watanzania kitu gani ambacho hii World Tour inaenda kufanyika na inafanyika katika namna gani na ina malengo gani haswa. Kwa kuanzia kwa upande wangu, ni World Tour ambayo tunatamani sana tujue vitu ambavyo vinaendelea nje huko, kwa sababu tumezingatia news nyingi tunazipata hapa hapa ndani, lakini watu kutoka mbele huko bado kuna vitu vingi haviendi.
Yep.
Kwa hiyo bosi ametangulia, kwa tutapata matukio ambayo yanaendelea. By the way, amepost pia ameshafika Dubai, lakini baada ya hapo ataunganisha target kubwa ikiwa ni Marekani. Kwa upande wako wewe?
Yep. Yeah, bado hajafika lakini yeah.
Yeah, of course yupo njiani, lakini ile ya Dubai tayari aliposti kwamba mapumziko, lakini anaendelea.
Ameshafika. Yep. Mi naona ni kitu bora kabisa na inawezekana ikawa media ya kwanza kabisa Manara TV kufanya kitu kama hichi. Kuna media kubwa sana Tanzania lakini hazijawahi kabisa kufanya kitu kama hichi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo pongezi kubwa zimwendee CEO mwenyewe Haji Manara, lakini pia manager mwenyewe Amina Mchuka, kwa ideas kama hizi.
Amna mchuka.
Kwa ni kitu kikubwa sana, of course ataenda ku explore dunia.
Yeah, of course. Subaru Manara TV.
Umeona bana, dunia nzima italetwa kiganjani mwako. Kama ufahamu namna ambavyo labda Wamarekani wanaishi, watu wa Asia wanavyoishi, sasa utapata fursa ya kujua wanaishi vipi. Kwa hiyo mimi ni washawishi tu wa Tanzania kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, basi unaweza ukafanya kitu kama hicho.
Okay, lakini pia watazamaji wanatamani kujua ni vitu gani ambavyo wao kama watazamaji wataweza kufaidika labda kwa undani zaidi kutokana na hiki ambacho Manara TV imeamua kukifanya nje huko.
Of course watazamaji kuna namna watabadilika kimtazamo. Unajua wamezoea content fulani kwamba leo nikiingia YouTube nitakutana na wamemuoji mbea fulani au mdaku fulani au wamemuoji msemaji wa timu fulani. Sasa sisi tunabadili upepo.
Yeah.
Yeah, yani una refresh kabisa mind yako, unasoma kitu kipya, unajifunza kitu kipya kupitia Manara TV. Kwa hiyo waendelee hapo.
Yes, lakini pia cha kuwakumbusha ni kwamba tutaenda hand to hand, yani vile vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea huko duniani kupitia Manara TV basi utavipata bosi atakapotua. Kwa mfano mzuri tumeshaanza na hichi ambacho kimeanzia, alipofika tayari tumepata, lakini katika kila mwendelezo ambao atakuwa anapiga step huko Marekani, vitu gani atavifanya, vitu gani, content zote tutakuwekea ndani ya Manara TV. Cha msingi tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore, lakini kama pia hujasubscribe YouTube channel yetu hapa Manara TV, subscribe hapo na kwa kinyamwezi sana.
Yeah, sure. Yep. Yeah, sure.
Bwana, watazamaji wanatamani kujua story namba 1 kutoka Tanzania. Yes, bwana, story ni kubwa sana by the way. Weekend hii ilikuwa ni ya moto sana.
Nimekuwa na matukio mengi, lakini moja ya tukio ambalo limebamba moto sana ni listi ya wasanii ambao wataenda kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 20 2020 2020 2023, I mean, mwaka huu hapa. So imefanyika Mwanza kule Jumamosi hii hapa, lakini kuna matukio mengi sana ambayo yametokea.
Yep.
Kwa kuanzia, kuna tukio gani ambalo unataka tuanze nalo kwa ajili ya watazamaji wapate feedback kuhusiana na kile ambacho kimeenda kule?
Mi ningeanza na namna ambavyo walitoka Dar hapa wakaenda wasanii. Kuna namna ambavyo walikuwa wamefichwa sura zao, walikuwa wamevaa mask.
Yeah, of course, of course.
Of course ule ni ubunifu mkubwa sana of course. Na tunaona hata zile picha wakati zinapigwa afu wanauliza kwenye peji yao kwamba mnahisi ni nani huyu? Yeah, naona zilikuwa na engagement kubwa, kila mmoja akijaribu kubashiri kwa namna yake.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine pia, kwa mfano niliona zilienda sana, kwa mfano Baba Levo alipigwa hapo eti wakatengeneza hadi memes kabisa kwamba huyu pua tunalijua huyu ni Baba Levo. Oh, kuna utani utani mwingi.
Kuna namna fulani hivi.
Zuchu pia alikuwa amevaa kibegi afu kina kama kimdoli hivi.
Watu
Sasa ile picha akapiga kimdoli afu akampiga na maski yake, akasema oh, Zuchu. Kwa kuna namna yani ilikuwa inavutia sana huo ubunifu.
Zuchu anapenda sana midori.
Yani ni ubunifu mkubwa sana of course. Yani wamefanya kitu kikubwa. Yani paka wanapanda stejini pale. Yani mtu hujui ni nani. Akivua hivi sasa ndo anasema huyu mwenyewe.
Bongo huyu mwenyewe. Lakini kuna wachache kama hao ambao walikuwa wanajulikana hata kabla ya kupanda kwenye jukwaa. Hii inaashiria nini?
Na hii hapa ni kwamba hatuwajui vizuri watu wao. Au tuseme yani mtu ni sura. Yani tuseme tu mtu ni sura.
Mimi nataka kujua kwamba yule ambaye amepanda jukwani lakini kabla hajavua mask unamjua kwamba huyu hapa bwana, unajua huyu fulani.
Unamjua? Kuna watu wana identity zao. Kwa mfano mtu kama Baba Levo. Baba Levo tu yani, unajua Baba Levo yani ni miongoni mwa wasanii ambao ni majanti. Yani ni warefu vibaya mno. Ya, sasa huwezi ukasema eti Baba Levo labda umkalishe na Whozu na huyu Baba Levo umkalishe na Dogo Janja.
Ni Whozu. Whozu.
Dogo Janja yule ni karefu tu lakini yeah, kwa hiyo ni ubunifu mkubwa sana.
Mwili wake ni
Lakini pia niliona kitu kilicho nifurahisha zaidi ni swala la katibu mtendaji BASATA Kedmon Mapana kutokea pale, unajua yani ile inaonyesha kabisa kwamba serikali imejitoa kabisa kwa ajili ya burudani, na tunaona
Whozu. Chiki. Na kuna kipande chake cha sebene fulani hivi pale.
hata Diamond mwenyewe ame appreciate, amesema kwamba da BASATA sasa hivi mnafanya kazi kweli, mnafanya kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha, lakini pia vibe la watu wa Mwanza noma sana. Lakini kitu kingine ni cha Chidi.
Chidi Benz, yes, by the way nimeona wana nyimbo yao mpya wameitambulisha pale, Diamond Platnumz featuring Chidi Benz.
Yep.
Chidi Benz anarudi kwenye game na Diamond Platnumz amesema anaisimamia show kuhakikisha kwamba hiyo nyimbo inapotoka basi Wasafi wahakikishe nyimbo inaenda.
Lazima iende mjini.
Jambo ni la kwao na walichukulia katika uzito.
Yep.
Umeona bwana. Kuna namna gani ambayo support imekaa katika kuinua vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua Chidi ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana zamani. Yaani kipindi hiyo ukiongelea muziki alafu magoma ya Chidi yanapigwa, kuna namna fulani ambavyo wewe unaona.
Yeah.
Kwa upande wako collab kama hii unaiona wapi?
Mimi naiona mbali sana of course. Yani aliyekuja na idea hii.
By the way, kwa kile ambacho amekisema, kumbushe kwanza jina. Inaonekana inaitwa Tunaishi Nao.
Tunaishi nao. Yeah.
Yeah, of course.
Sasa hapo nahisi wanazungumzia nini? Itakuwa unafiki.
Nimesikiliza ngoma lakini ni kama vile kuna watu ambao wanabania sana harakati. Yaani unakaa nao lakini bado kuna vitu wanakufanyia nyuma ya pazia hivi na vile.
Ndio wanafiki hao, yani kwamba tunaishi nao.
Lakini fresh, yani sisi kizazi tu, yani tunaishi nao.
Umeona bana. Collab mimi naiona mbali sana kwa sababu kila mmoja na mashabiki zake. Kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia nani Chidi zamani sana, lakini hivi sasa anavyorudi wanakuja na wenyewe wanaendelea kufuatilia. Na nimpongeze Diamond kiukweli, amemheshimisha sana, ni msanii wa zamani. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri sasa lakini wamewaacha wasanii wa zamani. Yani wanawachukulia poa. Kwa msanii namba 1 Tanzania, Diamond Platnumz, kutoa support kama hiyo kiukweli ni jambo kubwa sana. Nashawishi hata wasanii wengine wakubwa kama Alikiba, Hamo, kina Rayvanny, Zuchu wafanye vitu kama hivi. Tumeona hata Harmonize ameshawahi kufanya mara kadhaa, tumeona Q Chief amefanya naye ya baadhi ya projects. Kwa hiyo nishawishi wengine pia waendelee na mambo kama
Umenikumbusha, umetaja jina la Harmonize, nimekumbuka kuhusiana na hiyo kitu.
hayo.
Kama unakumbuka siku za nyuma zilizopita hapo, Harmonize aliibuka na kusema hatakuwepo, lakini baadaye alisema kwamba atakuwepo kwenye Wasafi Festival.
Atakuwepo.
Tunaamini kwamba utambulisho ambao umefanyika pale Mwanza, kama sio wote basi ni wachache sana, lakini nilikuwa nategemea labda huenda ingekuwa surprise kwa Harmonize kuwepo kwenye jukwaa la Mwanza, kwa sababu alisema yeye mwenyewe atakuwepo. Hii imekaaje?
Kwenye jukwaa la Mwanza kwenda pale, sioni kama lingekuwa ni jambo zuri sana kwenye kulinda brand yake pia.
Ni jambo ambalo sio zuri kiukweli. Kama atatokea Wasafi Festival atokee kama surprise. Yaani hapo ndo atakuwa ametisha, na kama ni kumake headlines atakuwa amefanikiwa. Lakini kuja kujitokeza sasa hivi mwanzo, Watanzania wote wajue kwamba huyu tayari. Yaani sio vizuri hata kibiashara, sio kabisa. Yaani labda wenyewe, labda Diamond mwenyewe sema, "Oya, kuna surprise kubwa hapa ujue Mtwara." Yaani hapo unawajenga watu nini na nini, hapo unashangaa huyo mwamba katokea. Lakini ile eti Mwanza huyo au hata yani imagine Alikiba, Harmonize na wenyewe hapo Mwanza.
Ina ile
Sasa ndo nini?
Ile Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz
Ommy Dimpoz kwa sasa mimi naona hana ushawishi huo kama enzi hizo.
naona kama kuna
Lakini hana ushawishi kama enzi hizo. Angekuwa katika enzi zile hapo sawa.
za ushindani.
Lakini sasa hivi tunaona amejitoa kwenye ushindani. Kwa hiyo hamna tatizo. Hata Jux pia, Jux, sema Jux naye kuna, unajua Jux ni mkubwa, sema kuna namna anafeli. Kuna namna anafeli, bado anajichukulia sijui namna gani.
Sasa muda mwingine labda anatumia opportunity ambayo inatokea kwa ajili ya kulinda brand. Kama utagundua ni kwamba baada ya kufanya ngoma kadhaa na Diamond, yani kuna muda tu yeye mwenyewe mambo yanakuwa mazuri.
Yep.
Kwa hiyo ambacho nakiona pia ni kwamba kuna namna anamtumia Diamond. Yani katika namna fulani ambayo yeye nahisi ana target zake ambazo anatamani kufika, lakini ameona kabisa akiwa yeye mwenyewe huenda asiwe amefika katika engo hiyo.
Hawezi kufika.
Lakini pia moja ya tukio ambalo nalikumbuka ni kuhusishwa kwa Diamond Platnumz kuingia kwenye figisu na mkutano wa Chadema kwamba lile tamasha limeandaliwa kwa ajili ya kuharibu huku, na yeye akazungumzia swala zima la kwamba wao wameenda kufanya burudani na burudani ndio ishi. Kwa hiyo aliwajibu kwa wanachadema, vipi hili jambo, kunaonekana kuna burudani lakini kunaonekana kuna siasa ndani yake, tutafika kweli?
Kiukweli inabidi ifike time watu tutenganishe vitu, burudani, vyama, kwa sababu tukianza kuyachanganya kidogo inakuwa yani sio, kwa sababu mpaka sasa hakuna mtu anayejua Diamond ni chama gani mpaka sasa. Huenda ana perform kwenye show za CCM labda watu wakajua ni CCM, lakini sio kule, si pesa. Mimi mwenyewe kama ningekuwa msanii naweza nikapiga pote, ukiniita huku mimi napiga huku napiga. Kwa wasitumie opportunity hiyo kusambaza ajenda za siasa, kuwagawa watu. Hapana, sio kitu kizuri kabisa. Na Diamond mwenyewe sioni kama alikuwa ameplan hicho kitu, kwa sababu ni mpango wa kitambo kwamba sisi tuenda Mwanza. Kwani siku ile anazindua ni lini? Ni kitambo.
Yeah, of course.
Na walisema kabisa kwamba tunaenda Mwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawajakurupuka.
Bwana, Tanzania nchi yangu, mambo ni mengi sana, lakini kitu ambacho kipo tena mitandaoni, kuna posti zimeendelea kuhusiana na vuguvugu la Wasafi Festival. Kuna posti ameposti Shetta akisema ni muda sahihi wa mziki wa mapiano kufa. Yaani amesema ndio kifo cha mapiano kinaanzia hapo, kwa sababu anarudi na Bongo Flava ambayo watu wameizoea. Unaiona kweli kauli inaenda kutimia au anatafuta njia zake tu kufika?
Amapiano hivi sasa imeteka. Yaani hata ukiangalia ngoma za Tanzania ambazo zinafanya vizuri nje ni hizo hizo za namna hiyo. Kwa mfano ukiangalia kitu kama Shu. Shu tumeona juzi kati page ya PSG imeposti kitu alafu ika kwenye background kuna hiyo ngoma.
Yeah, of course, TikTok wamepost kule.
Sasa sidhani kama ngoma ya hapa Tanzania na kuna yoyote ya Kitanzania, I mean Bongo Flava imesha kufikia ngo hizo. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kuna muda inabidi tuende na dunia inavyoenda. Sio mbaya kuiga wenzetu wa Nigeria ambao tunawaheshimu kila siku na wenyewe wanaimba mapiano. Sasa sisi ni kina nani? Kwa hiyo inabidi tu uchange na upepo. Sasa hivi mapiano ikibadilika ukaja muziki fulani, usiseme eti mimi sifanyi. Badilika na upepo.
Basi sawa, stories zimekuwa mingi sana, lakini kabla hatujafunga kwenda kwa wadhamini, ongelea kwa dakika moja kuhusiana na finali ya Yanga na Simba.
Finali ya kiukweli unajua finali bana, unajua bana, mimi sio shabiki sana wa mpira, lakini hata iwe vipi, uwe sio shabiki, uwe shabiki. Unapokuwa Mtanzania lazima uchague side mbili, Simba au Yanga.
Na Azam.
Azam bado wajitafute. Bado inabidi wajitafute. Yaani ni katika kila nchi. Yaani hata ukienda si hata Ulaya pia, nenda kama kwa mfano si Uingereza, kuna timu nyingi sana, lakini kuna timu mbili ambazo yani ndio zenyewe. Hivi mbele ni Manchester na United na Manchester City au ni na kwa mbele.
Si Simba. Simba ujue iko Bongo, ni Simba, si Simba ni Bongo na mbele.
Yaani tuzungumzie kwa mfano Uingereza pale, ni timu gani mbili yani ni kama Simba na Yanga?
Sijafuatilia sana lakini naona pia kuna dabi ambazo ni kali. Kwa mfano hata hiyo Manchester City na Manchester United Bado lazima uchague side ambayo kuna namna ipo.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya dabi ambayo inafuatiliwa sana kwa mambele huko.
Kwa ndo kama Tanzania huwa unafuatilia lazima uwe Yanga au Simba. Kwa hiyo mimi unajua mimi niko Yanga unajua. Kwa hiyo yani jana zile penalty zinapigwa pale nilikuwa na pressure pale, nilikuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo yani ni mechi ambayo imeniachia simanzi.
Wana Simba. Bwana, jana ilikuwa ni furaha sana, lakini pia Harmonize ameposti kupitia Insta story yake akiwaomba au akiendelea kuwaliwaza mashabiki wa Yanga kwamba kilichotokea jana ni kwamba tu ni mistake ambayo ipo, lakini wanajipanga upya kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya makombe ambayo yamebaki kama Mapinduzi pamoja na NBC Premier League. Kwa hiyo wasihuzunike, ni jambo la kawaida. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda sana jana kwenye fainali ni msemaji Ahmed Ally, mbwembwe zake alivyokuwa anafanya. Kwanza kataenda kuchukua medali na kuambia ni mwendo wa ngao ya jamii. Unaona
Kuna namna alikuwa anatembea pia.
mwendo fulani hivi. Yes. Bwana mtazamaji wa Manara TV, mambo yalikuwa mengi sana weekend hii hapa ndio kwanza tunaianza wiki. Mambo ya dabi yamepita, lakini Wasafi Festival ndio kwanza utambulisho umefanyika. Tarehe 2 inaenda kufunguliwa pale Mtwara.
Yep.
Konde Boy Queen Wira. Yes, by the way tumekaa hapa ni GSM Home, sehemu ambapo unaweza kupata vifaa vya ndani kama makochi, vitanda na vitu vingine vizuri sana. Lakini pia GSM Sports kwa ajili ya kupata vifaa vya michezo. Udhamini mkubwa kabisa kwa Flawless Body Care, sehemu ambapo unaweza kupata mashati, t-shirt kali, unyamwezi sana, mambo yanakuwa oji. Lakini pia kwa ajili ya mwili wako, tushaongelea mambo ya body, mafuta, perfume, bado unapoa kinyamwezi. Wadhamini wengine
Ya, miwani bana, leo hatujavaa lakini ni wadhamini wetu kabisa. Jamaa anafahamika kama Mr.
wakubwa kabisa.
Clear Optics.
Optics, yes.
Ya, anapatikana ground floor, Salamanda Tower. Ukiingia tu mkono wa kushoto utakutana na mwamba pale, mwambie bwana, mimi nataka kupoa na miwani mikali kama anavyovaa Janjizi au Hot TZ kwenye trending za kibabe, na yeye atakusikiliza vizuri sana na atakuhudumia.
Unyama ni mwingi. By the way pia nimesahau kukuambia hapo Flawless Body Care wanapatikana ground floor kabisa Salamanda Tower hapa duka namba 4.
Yep.
Kwa hiyo ukiingia hapo utapata mambo mazuri kabisa. Yes, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo yamehappen upande wa Africa.
Africa.
What up?
Yep. Yes, we back again, Hot Take TZ pamoja na Janjizi. Kwa upande wetu hii ndio segment ya mwisho. Baada ya hapo tunasepa, tukutane mpaka Jumanne.
Yes.
Afrika kuna jambo gani?
Bana, by the way Africa tuna story moja kubwa kama ada. Hapa tunakuwa na story moja ambayo inapasua kichwa.
Yani kubwa.
Sasa kwenye mitandao huko kuna posti ambayo inatembea ikionyesha list ya wasanii ambao wamesikilizwa sana kwenye mtandao wa Audiomack.
Yep. How are you, Mark?
Unajua kuna mitandao mingi, kuna Apple, kuna Spotify nini, lakini Audiomack bwana kuna rekodi imewekwa kule.
Yep. Na nani huyo?
Msanii kutoka Nigeria anaitwa Asake. Bwana amevunja na kuweka rekodi ambayo kwa upande wake mwezi mzima amesikilizwa na wasikilizaji milioni 6 point something. Bwana sio poa. Lakini pia ukiangalia ile list ni kwamba imetekwa na wa Nigeria. Yaani namba 1 mpaka 9 wote ni wa Nigeria. By the way namba 2 amekaa jamaa mmoja anaitwa Say Vibes, lakini namba 3 yupo Rema. Kwa hiyo unaona kabisa mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa tuangalie kwa sababu huyu Asake ana namba kubwa zaidi ni milioni 6. Alafu anamfuatia ana milioni 3. Huyu ni milioni 3, milioni 3. Namba 3 pia ni milioni 3, lakini zimepishana kidogo. Alafu huku kunakoendelea namba 4 ni milioni 2 na hao hivyo. Mambo yako katika namna hiyo. Lakini tuanzie kwa Asake. Milioni 6. Japokuwa kwa general watu ambao wamekuwa streamed sana, anaongoza Burna Boy. Burna Boy ana toka platform ianzishwe by the way, ana bilioni 1.
Yaani tangu platform ianzishwe.
Ni mnyama kabisa huyo.
Tu.
Kwa hiyo ukiangalia Asake anasimama kama namba 2. Kwa unaona kuna utofauti hapo katika hiyo moja kwa moja, lakini katika harakati nyingine. Tukiachana na ya general hiyo, tuangalie hii ya kwa mwezi tu. Kitu gani ambacho kikubwa labda kimempush mpaka akapata mafanikio yote haya?
Tuseme kwa sasa mtu kama Asake, cha kwanza tunaweza kusema kwamba amekuwa ni most popular artist katika hivi karibuni. Tunaona hata Tanzania pia amekuwa popular sana. Watu wengi wamemfananisha na Diamond.
Diamond Platnumz anafananishwa na Asake.
Kwa hiyo ni msanii ambaye ame influence watu wengi, hata style ya kuimba. Kuna namna ya kuimba mapiano kama kwaya ile. Tumeona Bongo nyimbo nyingi wanaimba hivyo.
Yeah, of course.
Nimeachwa zile maswali.
Achana zile za kubana sana kutoka ndani.
Yaani kuna ile yani kuna ile yeah, kwa kuna namna ame influence watu wengi kuimba kama yeye.
Watu wana flow tu sasa hivi, yani ile.
Kwa na ukiangalia ngoma zake nyingi ni kali.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimempush. Kwa hiyo tuseme moja kwa moja ni kazi kali.
Goma fulani ile inaitwa Amapiano.
Amapiano, amapiano.
Amapiano.
Kwa hiyo jamaa kweli ni time yake, inabidi aitumie vizuri.
Goma la
So baadaye time ikipita na upepo wake ukapita ndo aanze tena kukumbuka. Sasa hivi ndo time ya kufanya makubwa, kama ni kununua nini na nini anunue.
Nigeria wanafanya vitu vikubwa sana. Nakumbuka mtandao ambao unatufanya tuwe na vichwa, labda kwa kusema tulikuwa tunaongoza, ulikuwa ni mtandao wa YouTube.
YouTube, yep.
Hususan kwenye upande wa viewers. Ukiachana na ile sijui kwa mwezi au nyimbo kwa nyimbo, in general ile ukiangalia YouTube pale, wasanii ambao walikuwa wanaongoza, Diamond Platnumz by the way alikuwa anaongoza, ambapo alikuwa amefikisha bilioni 1 point something, lakini kwa sasa hivi tumekuja kupita tena na wa Nigeria, Burna Boy amekuja amekamata, amekuwa namba 1.
Burna Boy, yeah.
Sasa ukiangalia kwenye top 10 tena ya wasanii ambao wanakimbiza kwa viewers wengi YouTube kwa Afrika, namba 1 mpaka namba 9. Namba 2 pale yupo Diamond Platnumz, alafu namba 10 yupo Rayvanny. Lakini hao wote waliobaki hapo kati, yaani ukitoa namba 2 na namba 10, namba 9 mpaka 1 pale hapo katikati, wote ni wa Nigeria. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna, no not wote, lakini namba 4 kuna Fally Ipupa, ni huyo tu Mkongo, lakini ukiangalia kuna ilobaki yote ni watu kutoka Nigeria. Kwa hiyo unaona bado kuna nguvu ambazo sijui tuwekaje katika namna ambayo tumeangalia huko kwenye Audiomack, hata Spotify pale bado anatukimbiza, lakini at least YouTube ndio sehemu ambayo tulikuwa tunajidai, lakini bado tumeondolewa.
Unajua sisi Tanzania tunachozingua ni kwamba tunaweza tukawa na msanii mmoja anayefanya vizuri, alafu tukajichukulia kama wote ndio tunafanya vizuri. Umeona bana? Anachokifanya Diamond inabidi wasanii wengine pia waamke. Yaani tuwe na watu wengi sana. Wa Nigeria hao wako vizuri kwa sababu wako wengi. Ndio maana unakuta kwenye top 10 labda wewe umeingia, ameingia Mkongo.
Sasa nimeangalia kuna ile Audiomack mpaka top 20 sijamuona Diamond.
Umeona sasa? Sasa sisi tuko, unajua sisi tuko vibaya sana huko kwenye mitandao mingine huko.
Changamoto.
Sisi tumekomaa sana YouTube. Alafu pia hata Watanzania ni wagumu sana. Yaani Mtanzania yuko tayari kukwambia, "Oh, ni forward WhatsApp hiyo ngoma." Lakini zote aende kwenye mtandao fulani akalipe hata 200.
Tena wabongo ukiambia mambo ya kulipia sijui Audiomack, Spotify huko Apple.
Yeah. Kwa hiyo yani hili swala la mabadiliko katika muziki sio swala la Diamond tu, sio swala la Harmonize, bali hata shabiki wa mtaani, yani inabidi aanze kubadilika. Yeye akiwa tayari kununua ngoma huko kwenye hizo platform, atafanya hao wasanii wetu wawe matajiri, waweze kufanya project kubwa, waweze kumtafuta Nicki Minaj afanye collab, sijui nini hivyo. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanatakiwa yahusishe watu wengi sana, serikali, mashabiki, wanamuziki wenyewe.
Yes, bwana, hizo zilikuwa ni story ambazo tumezipiga kwenye upande wa Tanzania, lakini mpaka hapa kufikia Afrika sisi tumemaliza kwa upande wetu. By the way, mtu ambaye anafuata ni Whitney Wonder kwenye upande wa international. So time ni yake, yeye anakuambia you get a visa, you get a passport, then we go out there, unaenda una enjoy sana.
Duniani. Yep.
See you until next time. What up?
So
Hey, hey, what's up everybody? Bana, it's another beautiful week and after having a very long weekend, weekend ambayo kwa upande mwingine some of the people had a sad weekend and some of them had a very great and happy weekend, a great start. Anyways, upande wa international kuna taarifa nyingi sana ama info nyingi sana ambazo zimetokea kwa upande huu. As you all know kwamba it's approaching the end of summer, so people are like winding up to do, matukio yanakuwa ni mengi, mashows, manini, you know what I'm saying. Lakini sasa tutaanza na matajiri wawili. Hawa ni watu ambao wamekuwa kwenye news, like they've been talking about, yani unajua mpambano sijui nini, nani mkali, nani anamiliki kitu kikali, nani anakuwa na mashabiki wengi, nani anakuwa na wafuasi wengi. Nazungumzia mmiliki wa Meta pamoja na mmiliki wa mtandao wa X, namaanisha Twitter. Bwana Mark pamoja na Elon ni watu ambao lately nilikupa taarifa ya kwamba watakuwa na mpambano, na mpambano huo ulielekezwa kwamba kipato kitakachoingia kitaenda kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, unajua for charity, na ikasemekana kwamba pambano hilo lingekuwa live kupitia mtandao wa X. Alithibitisha hivyo kupitia mtandao wa X, mmiliki wa mtandao wa X Elon. Sasa Mark Zuckerberg amekuja na kusema kwamba it seems like Elon is not serious. Ameandika ujumbe mrefu sana ambao trust me Elon akiona nadhani kidogo he will wind up and be like, huyu ni kama anaenda kunishinda. Amerika amesema kwamba I think we can all agree Elon isn't serious and it's time to move on. I offered A real date. Dana White offered make this a legit competition for charity. Walitaka wapeleke mapato ambayo yataingia kupitia live streaming, mapato hayo yaende kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, the vulnerable people na vitu kama hivyo. Ameendelea kwa kusema kwamba Elon won't confirm a date, then says he needs surgery and now asks to do practice round in my backyard instead. Can you imagine Elon kwani ana matatizo gani? I think he wants to piss off Zuck kwa sababu unajua unapokuwa unaenda na mtu lazima uende akiwa tayari amekasirika. Unajua tunaonaga Mandonga vile anawakera watu, anakuwa anazungumza vitu vingi ambavyo vitamfanya mpinzani akereke wanapoingia kupambana, wapambane kweli. Lakini Zuck ameendelea kwa kusema kwamba if Elon ever gets serious about a real date and official event, he knows how to reach me. Otherwise, time to move on. I'm going to focus on competing with people who take the support seriously. Oh my God. Sijui itakuwaje. Lakini huu mpambano, kwa nini mpambano? Why would they do such a thing? I don't know. I don't know what to say. Lakini mimi kwa upande wangu, okay, the fight would have gone on kwa sababu ingekuwa ni kitu ambacho kingeenda kusaidia charity. Lakini kwa nini pia mpambane ili kuonyesha watu who is the best? Wote mna mitandao. You guys own social media platforms, X pamoja na Meta. Why will you guys set up a fight? Chukueni pesa, you already know that you have money. Do anything else, do something else. I don't know. But tukiachana na Elon Musk pamoja na Zuckerberg, kuna story nyingine, kumekuwa na trend, aka nika trend ambako kanaendelea. And I think Bongo, as we all know kwamba Wasafi Festival is coming on. Nafikiri ni show ambayo itakuwa inazunguka mikoa tofauti. As we all know, itakuwa na list ya wasanii wengi like tulivyoona I think last week in Mwanza, my good boys Hopman pamoja na Jenjis wameshakupatia hiyo hapo list ya wasanii ambao watakuwepo kwenye Wasafi Festival. I believe haka ka trend hata Bongo katakuwepo. Ningependa sana kuona, sijui katakuja kwa staili gani, lakini msifanye ile ya alofanyiwa bidada mkali yule Cardi B, usifanye hivyo. Mkirushiwa mic na mambo ya kupelekana mahakamani sijui itakuwaje. Anyways, ka trend kama mashabiki kuwarushia wasanii ama watu wao maarufu vitu on stage. Ka trend kwa Drake amekuwa ka trend kakurushiwa bra. Anyways, usiku wa kuamkia leo alikuwa na show huko Las Vegas, lakini do you know what he said? Akiwa anafanya show, sorry, sio Las Vegas, ni Los Angeles. Akiwa anafanya show, he was on stage, akaomba kabisa, "Hey guys, no more throwing anything on stage." Hakuna kurusha kitu chochote kwa sababu anajua mashabiki zake. Anajua vitu ambavyo wanaweza kufanya. He knows what his fans are capable of doing. Anasema kwamba msifanye chochote. Hakusema msirushe bra, hakusema like, aliomba msifanye chochote kwa sababu he was on stage with Adonis, mtoto wake. Alipanda stage na mtoto wake na akaomba heshima kidogo yepo, unajua the kid is on stage afu aone, "Yo, what is this, dad?" Ah, bana katrend kwa kiwa kanaendelea. Me I expect to see that in Tanzania tu kwa sababu me I believe ni vitu ambavyo vinaongeza kidogo chachu katika zile shows na ni udabu udabu. My good names are Whitney Wonder. Usisahau kusubscribe na Manara TV, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Stick hapo hapo. Trending za kibabe.